Katibu Mkuu Kiongozi, ndugu zangu mtanisamehe, sauti yangu ililiwa kule Ruvuma, kwa hiyo itakavyotoka ndio hivyo hivyo. Nitambue uwepo wa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Pole na safari, karibu nyumbani, na hongera na kazi kubwa uliofanya. Lakini pia nitambue uwepo wa Naibu Spika wa Bunge kaka yetu Mussa Azzan Zungu. Tambue uwepo wa mwakilishi wa mwanasheria mkuu wa serikali au mwanasheria mkuu, mwakilishi wa jaji mkuu wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, na pacha wako Engineer Zena Ahmed Said, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa mwakilishi wa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, makatibu wakuu mliopo pamoja nasi, Balozi Ombeni Sefue, Katibu Mkuu Kiongozi mstaafu na mwenyekiti wa Tume ya Rais ya Kutathmini Mifumo ya Kodi, wajumbe wa Secretariat, wajumbe wa tume na wajumbe wa Secretariat, viongozi wa dini mliopo nasi, wawakilishi wa wafanyabiashara, viongozi wa vyama vya siasa, naona kikofia cha kijani kule, mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam wa Chama cha Mapinduzi, lakini na viongozi wengine wa vyama vya siasa mliopo nasi, ndugu zetu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa naomba mniruhusu nami nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu tuwezesha kujumuika leo hapa kwa ajili ya kazi hii maalum ya kuzindua Tume ya Rais kufanya tathmini ya mifumo ya kodi. Aidha, nitumie nafasi hii kumshukuru Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, kwa utaratibu mzuri uliowezesha maandalizi yote kwa ajili ya tume hii kuanza kutekeleza majukumu yake. Katibu Mkuu Kiongozi, asante sana. Nawashukuru wajumbe wa tume wakiongozwa na mwenyekiti Balozi Ombeni Sefue kwa kukubali uteuzi na kufanya kazi hii nzito na muhimu yenye manufaa makubwa kwa taifa letu. Nanyi pia asanteni sana na poleni kwa sababu tutawaingiza kwenye mchaka mchaka. Mmemsikia Katibu Mkuu Kiongozi kasema kwanza tunawapa miezi 6, najua kazi sio rahisi. Tunawapa miezi 6, halafu baada ya kufanya presentation ya kwanza tutaona huko mbele tunakwendaje. Na nadhani pia mmeshapatiwa hadidu za rejea ambazo zitakuwa mwongozo wenu kwenye jukumu hili mlilopewa. Nitumie fursa hii kuzungumzia masuala machache kabla hamjaanza kazi yenu rasmi. Nitagusia hatua zilizochukuliwa na serikali katika kuimarisha ukusanyaji wa kodi, changamoto na mrejesho kutoka kwa wadau kuhusu masuala ya kodi na mantiki ya kuundwa kwa tume hii. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, serikali inalenga kujenga uchumi jumuishi unaokua kwa kasi na unaoimarisha ustawi wa watu kwa kuboresha huduma za jamii na kupunguza umaskini wa kipato kwa mtu mmoja mmoja. Huko ndo tunakoelekea. Sasa mambo yanayotakiwa kufanywa ili kufikia hatua hii, kwanza ni amani na utulivu kwenye nchi, ambapo sisi Tanzania alhamdulillah tunao na tunajaribu sana kuhakikisha nchi yetu inabaki na amani na utulivu. Wakuu wa vyombo wako hapa, kazi ni hiyo, na tunawashukuru mmeweza kufanya hiyo kazi, na ni imani yetu mtaendelea kufanya hiyo kazi. Lakini la pili ni swala zima la mifumo ya haki inayoeleweka. Kwenye swala la mifumo ya haki inayoeleweka, tuliunda tume ya kuangalia haki jinai ambayo na yenyewe imefanya study nchi nzima, vyombo vyote vya haki jinai, na wametoa mapendekezo yao.
ambayo kwa kiasi kikubwa mahakama wametekeleza vizuri sana, wako kwenye 70% ya utekelezaji, lakini vyombo vingine navyo, jeshi la polisi, kwa DPP na kwengine nao wanaendelea kutekeleza. Jambo la tatu linalofanya nchi itoke hatua moja kwenda nyingine ni mifumo mizuri ya kodi. Kodi ilipwe kwa urahisi, kwa kiwango cha juu, yani mfanyabiashara alipe mwenyewe kwa kiwango cha juu bila misukumano, ili nchi ikusanye na iweze kuendelea. Sasa kusanyiko wetu leo hapa ni kuliangazia suala hili la kodi. Na kama mnavyojua kwamba jambo ambalo ni gumu sana kueleweka duniani ni hili la kodi. Kodi ni suala gumu na hakuna anayelipenda, hasa kodi inayotokana na mapato yako. Nawasikia wafanyakazi kila siku, tupunguziwe kodi kubwa, wo. Lakini wafanyabiashara na wenyewe malalamiko, wengine malalamiko. Kwa hiyo jambo la kodi halijawahi kuwa rahisi. Kwa kufuatia mashauriano na wadau mbalimbali, serikali imeendelea kulifanyia kazi suala la kodi nchini. Pamoja na mambo mengine ambayo tumefanya, tumeimarisha mifumo ya ukusanyaji mapato na kuijengea uwezo TRA au Mamlaka ya Mapato Tanzania, na kuimarisha mazingira ya kufanyia biashara nchini, ikiwemo kwa kufuta baadhi ya tozo na kuimarisha utendaji kwenye idara za serikali, wakala na taasisi mbalimbali za serikali. Jitihada hizo zimeendelea kuleta matokeo chanya, ambapo makusanyo ya kikodi yameongezeka kutoka wastani wa shilingi bilioni 850 kwa mwezi mwaka 2015 hadi wastani wa bilioni 2 kwa mwezi mwaka 2022/23. Aidha, kwa takwimu za makusanyo ya mwezi uliopita Septemba, nchi yetu imeweza kukusanya shilingi trilioni 3 na mabilioni kadhaa. Kwa hiyo tunasogea, lakini hata hivyo bado kuna kazi ya kufanywa. Kama alivyosema jaji mmoja wa Marekani anaitwa Arthur Vanderbilt, anasema kodi ndiyo damu ya serikali. Bila kodi serikali haiwezi kufanya kitu. Kwa hiyo kodi ndiyo damu ya serikali, na hakuna mlipa kodi, mtu anayefanya biashara, mtu anayefanya kazi, mtu anayepata mapato aachiwe asilipe kodi ya nchi. Labda nikusomeeni alivyoandika kwamba taxes are the lifeblood of government and no taxpayer should be permitted to escape the payment of his just share of the burden of contribution thereto. Sasa ile just share tume hii itakwenda kututafutia. Je, viwango tunavyotoza ni halisi, vikubwa, vidogo? Just share ya kila mmoja wetu, tume hii iende ikatutafutie. Pamoja na jitihada hizo na matokeo hayo tuliyoyapata, ninaamini hili ni eneo ambalo linaweza kusimamiwa vizuri zaidi na kuleta mchango mkubwa zaidi tukizingatia kasi ya ukuaji wa uchumi wetu. Uchumi wetu unakuwa sana, lakini hareflect tunachokikusanya. Tunakusanya kidogo sana.